Karibu Tuzo Online.
Egypt ina faida kadhaa. Ya kwanza, hivi karibuni Simba hajawahi kuenda kwenye pre-season. Tumeenda kucheza na Al Ahly miaka miwili iliyopita. Tumeona kwamba ukiangalia ugumu wa ligi wa Egypt na hadhi ya timu ambazo zipo kule Egypt, Simba saizi tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Na lazima tuende kwenye nchi ambayo tunaweza kupata mechi za kututest ili tukiingia kwenye Champions League tunajua level yetu. Ndio maana tumechagua Misri. Wiki iliyopita mimi nilikuwa Misri. Nilikuwa kwenye ziara, nimeenda Rabat kwenye mashindano ya WAFCON opening ceremony. Nilipomaliza kule nimeenda Misri. Kwenye kambi ambayo Simba itakuwepo, under 20 ya Egypt national team itakuwepo. Kuna team pale karibu Ismailia, kuna team pia kama Pyramids, tumeanza mazungumzo. Bahati nzuri au bahati mbaya, kuna league ya Egypt bado inaendelea. So kuna timu kadhaa ambao wana break siku 5, siku 6. So tunaangalia ratiba gani, kwa sababu mwalimu ndo anapanga ratiba. Mwisho wa siku mwalimu akiamua tunacheza tarehe fulani fulani na fulani, then atatoa mapendekezo. So wiki inayofuata tu utaona tangazo rasmi, but nilipokuwa pale tulikuwa naongea na national team ya Egypt, ile timu ya vijana kama warm up, tulikuwa naongea na Ismailia na pia tulikuwa naongea na Pyramids. Na pia tuliongea na timu kubwa zaidi, but bahati mbaya timu kwa mfano kama Al Ahly wana mechi 13 mpaka wamalize league mwisho wa mwezi wa 8. So bado kuna ushindani in terms of timetable, alafu wanacheza back to back to back, hawapumziki kwa sababu ya mashindano ya kimataifa.